Kweli tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi naamini miongoni mwetu sote hapa tumetumia fursa hii nzuri. Mwenyezi Mungu katika kila mwaka kuna miezi 12 kwa mujibu wa Qur'an. Ukisoma Suratul Tauba, inda tashhuri inda Allahi ithna asara shahra. Sasa katika miezi 12 tukaambiwa minha arba'atin hurum, katika hiyo iko miezi minne mitukufu, lakini mwezi wa Ramadhani haukutajwa pale, huu ni mtukufu zaidi. Kwa nini ukawa mtukufu zaidi? Maana kuna mambo mahususi huwa yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa mfano, huwezi kuipata sala ya tarawih katika mwezi mwingine wowote, lakini huwezi ukapata Lailatul Qadr isipokuwa kwenye mwezi wa Ramadhani. Lakini mwezi wa Ramadhani ndio ulioteremshwa Qur'an. Haya yote ni matukufu yameifanya mwezi huu ambao unakuwa mtukufu katika miezi mingine yote iliyobakia. Kwa hiyo tumshukuru Mungu na hii falsafa ambayo inathibitisha uwepo wa Mungu. Maana Mungu ukisoma vizuri zaidi, Mungu unamuona. Maana ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, waman yakhsha Allahu min ibadi ulama, wanaomuogopa Mungu ni watu wenye ujuzi waliosoma. Kwa maana hiyo ukiona wewe fikiria kwa akili ya kawaida, gari zetu au vyombo vyetu sisi tunapeleka service, au sio? Na kama chombo unakipeleka service, hicho chombo kinakufa, kweli si kweli? Sasa na ukitaka ujue uungu na Mungu unamuona wazi wazi, na ndio maana katika miezi 12 akasema mwezi huu mmoja lazima service ya mwili wa binadamu, na haya yanathibitika na madaktari wenyewe, na sio madaktari, sisi wenyewe. Kama ulikuwa na kilo 100 na ukimaliza Ramadhani kapime, kama bwana sasa njoo na 90, ndio hapo unajenga, unaepuka katika yale kuelekea kupata maradhi yasiyoambukiza kama sukari, pressure na mambo mengine. Lakini hata brain, akili inakuwa iko very smart, kweli si kweli? Mwenyezi Mungu tulipoambiwa sunna nani funga ni tiba, ni kweli. Kwa maana hiyo, kwanza mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana makundi yetu yote ya hamasa, na leo tunawashukuru wenzetu Hatuna Mbadala kwa kutualika hapa, tuwapigeni makofi. Na huu ndio nilikuwa nauhimiza sana mimi umoja, na siku zote kwamba umoja ni nguvu, utengano ni wahtasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo lesson, na mkitaka kufanikiwa mkiwa wamoja. Na ndio maana sasa nakuja kwenye uwanja wangu wa siasa. Tangu CCM izaliwe, nakiri naweza kusema hivyo, bahati nzuri nimeshiriki chaguzi zote mimi tangu 95. Kwa mara hii hakuna mwaka ulioizidi hamasa ndani ya chama chetu. Jipigeni makofi. Makundi yetu yote ya hamasa ambao uwakilishi wao upo hapa, tulifanya kazi nzuri na mlimsaidia sana mie mkuu wa idara hii ya propaganda na makundi yetu. Kazi yangu ka rahisi tu bali. Kwa kweli mlipamba kampeni zetu, mlifanya kazi kubwa, mlifanya kazi ya kumnadi rais wetu ama wagombea wetu, lakini mlifanya kazi kukipamba chama chetu. Watu kwa wanafuatilia leo Dijongu wako wapi? Alkasus Mamba leo, Dilizo Gangs wako wapi? Leo Stronga Mwinyi wako wapi? Leo Jahazi wako wapi? Leo Hatuna Mbadala. Yaani ukikaa ukiangalia katika zile kampeni, zile t-shirt zetu za kila makundi, kwa kweli mimi bosi wenu alikuwa anaona raha. Na sio mimi, hata Dr. Mwinyi alikuwa anaona raha. Maana kama mlikuwa mnachunguza katika kampeni, alikuwa ananiita mara kwa mara. Nipigeni makofi. Kwa kweli mimi nilishukuruni.
Fanya kazi kubwa sana kwenye kampeni, na kama kuna mtu hakuiona basi huyo atakuwa na sababu zake binafsi. Mmefanya kazi kubwa, mmefanya hamasa kubwa, na siku zote mimi huwa ninasema hakuna kitu ambacho kinarahisisha mafanikio ama ushindi kwa hamasa. Hamasa inamtia hofu mpinzani wako, akituona vile walipata hofu wenzetu, kweli si kweli? Na ndio maana mimi nikupeni siri, unaviona vyombo vingi vya nchi za magharibi zinakuwa na bajeti kubwa. Kwa sababu gani? Ya propaganda tu. Propaganda tu. Unaweza ukaaminishwa kwamba nchi hii ina kitu kikubwa hakiwezekani, kumbe hamna lolote, lakini watu wanaogopa. Kwa maana mara hii kazi mlioifanya nyinyi makundi ya hamasa yote, kwa kweli mmefanya kazi nzuri, tujipigieni makofi. Na mimi leo nilikuwa na iftari zinafika 4. Kimtende hapa alikuwa anajua. Iftari moja ya fedha wangu wa karibu mno, tangu mwezi unaandama ananiambia, bosi bwana, tafuta japo siku moja uje kufutari kwangu. Na bahati mbaya nikamwambia leo nitakwenda. Kwa kweli nilipomwambia kama saa 10 hivi 11, nikamwambia naenda kula iftari na vijana wangu. Kwa kweli alinikubalia, nilimpa sababu ya msingi. Kwa hiyo nataka kuambieni kwamba nijipongezeni, mmefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Rais ameiona na kila mtu ameiona. Hawezi kusema kwamba makundi yenu ya hamasa hamkufanya kazi. Mmemuuza vizuri sana Dr. Mwinyi. Mmetangaza kazi za Rais Mwinyi na Rais Samia vizuri sana. Sisi wengine tulikuwa tunapunguza yale mambo, mlikuwa kazi kubwa mmefanya nyinyi. Kwa maana hiyo nilikuombeni, bado tuna safari ndefu. Tuendelee kushikamana, tuendelee kukipigania chama chetu, lakini niwaombe sana msigawanyike. 2027 tunakwenda kwenye chaguzi za chama, na mimi nimefurahi. Jitokezeni kwa wingi kuomba nafasi hizo wakati ukifika. Nafasi ndani ya CCM si za mtu, nafasi zetu sote. Mtafurahi nyie 2027 tukimaliza chaguzi, nafasi hii ndio kwa naomie, basi yule atakayekuja najua atakuwa Rais Mwinyi bado anaendelea, akimteua mwingine basi atokane miongoni mwa makundi. Imefanya kazi nzuri sana. Nimalizie hotuba yangu kwa kuwashukuru sana, lakini wapongeze Hatuna Mbadala kwa iftari nzuri imesheheni, na sote hapa mashahidi, naona meza mpaka matunda mengine yamebakia. Hongereni sana bwana Kimtende na timu yako, lakini najua kila penye mafanikio, na mimi nakwambieni siku zote, na mimi sipendi si mchoyo, mafanikio ya idara ya uenezi, nikiwa mie kama mkuu wa idara hii, yanachangiwa sana na timu niliyokuwa nayo ikiongoza na katibu mkuu msaidizi mkuu ndugu yangu Hadija Olebaki. Sitoacha kumsema, sitoacha kumsifu, kwa kweli anafanya kazi kubwa sana, na mimi namjua, mimi mkali sana, mambo kwa yeye niko very serious, sometimes namgopa analia, lakini katika kufanikisha mambo yaende, na ndio maana nakwambieni hakuna mtu hata mmoja anaweza akatoka, si mwana CCM yoyote, si aliyoko Zanzibar wala bara, akasema mara hii kwamba kampeni hazikufanywa vizuri. Uongo uongo. Sisi tupata salamu kutoka kwa bwana, mara hii kampeni safi kabisa, mmejipanga Zanzibar, lakini mmefanikisha ni nyinyi. Kweli kweli, mlijipanga vizuri makundi yangu, mkafanya kazi vizuri. Kwa maana hiyo nikupongezeni, endeleeni kushikamana hivyo hivyo, na mimi ahadi yangu iko pale pale, tutaendelea kuwa pamoja. Milango yangu iko wazi muda wote, karibuni, tutashirikiana. Lakini pia napenda bila kuwasahau hapa, nataka Kwa dhati kabisa, Waingereza wanasema from bottom of my heart. Hii mnaona hatuna mbadala, mnaona hii? Kuna watu ni founder member wa asasi walikaa wakabuni, wakafikiri, wakaniletea mimi kama bosi wao. Na kwa kweli hatuna mbadala, tumefanya historia. Na kama kuna mtu aje kusimama hapa, nakumbuka kuna siku hata, na hii nasema itakwenda na Rais Mwinyi ataisikia. Kuna siku Rais Mwinyi anauliza, hii hatuna mbadala hii, nani hao wamefanya hivi? Alikuwa anajua kama vijana wake, makamanda wake. Leo nakumbuka hatuna mbadala, tulieneza posta nchi nzima Unguja na Pemba. Hakuna mtu aliyofanya hivyo.
Dunia nzima tunakumbuka.
Kampeni hii ilikuwa inafanywa na ngazi ya kitaifa. Sisi tulitoa banners, posta nchi nzima. Ukienda Unguja utakuta Dr. Mwinyi na wewe. Uongo kwa uongo. Kwenye poli za taa, kwenye mabango makubwa, kila pahali. Lakini hili kama sitawataja hawa nitakuwa mwizi wa fadhila. Ningeomba Sulemani na Hussein simameni. Ndio nani? Njoni hapa bwana, tulieni na kamera bwana. Sasa leo natuasiri. Simameni bwana, mmoja kulia mmoja kushoto. Na katibu wa Liga njoo. Na Kimtende simama. Hawa huyu bwana sogea Hussein na Sulemani. Hawa ndio waliokuja na wazo. Na kampeni yetu ilikuwa kubwa, hailikuwa haijaishia kwenye mabango tu. Tulikuwa tuna t-shirt, tulikuwa tuna kofia, tulikuwa na vitu mbalimbali. Hawa walikuja, na bahati nzuri wala ile ramani ikawa mpaka leo sijafuta. Ile ni hatimiliki yetu, ambapo wamefanya kazi kubwa, na sio hayo tu. Na mara nyingi wanasema katibu yeye ndo akanifuata na huyu bwana, wakatwambia bosi, fanya utakapofanya, tutafute fedha. Kampeni sio ndogo hiyo, tulitumia pesa nyingi tu, tulitafuta fedha. Ukienda Kiwani kwa rafiki yangu hapo ndio kwa mbele ndio kubwa tunamwaga. Tulifanya tukafanikiwa nchi nzima. Na kushukuruni na kupongezeni sana, endeleeni na moyo wa kizalendo. Hawa ni wazalendo kweli kweli. Mimi nakwambieni kitu, kuna watu uzalendo wao wanapoona viongozi au jamaa ni viongozi au ni wazalendo kwa kweli kabisa. Na nyinyi mkitaka mjue, kila siku mnaniona mimi nasema, au sio? Si mnaona video zile zinakwenda kwenye YouTube, mitandao mbalimbali. Ukiona video mpaka imetengenezwa, imepelekwa YouTube, imeenda Instagram, imeenda Facebook na mitandao yote, si inahitaji gharama, inahitaji bando, au sio? Hao wanajitolea. Kaka hiyo, asante sana. Kwa maana hiyo, wazo la Hatuna Mbadala limetoka kwenye watu wanne hao, likianzia kwa Selemani na Hussein. Na kupongeza sana vijana wangu, na mimi nakwambia tutakuwa tuko pamoja, tukiwa ndani ya mfumo na nje ya mfumo. Sitakuacheni mwanangu, tuko pamoja, kwa sababu mmekisaidia sana chama, mmemsaidia sana kumtangaza Rais Mwinyi. Hakuna watu wamemtangaza kama nyinyi. Mimi nasema popote, na kama kuna mtu anataka challenge aje. Hakuna hata mmoja anafanya programu kubwa kama ile ikaenea Unguja na Pemba. Tulikuwa tuna vipindi mbalimbali, wamebuni vitu vingi hao. Kwa maana hiyo, leo hatuna mbadala, likazaliwa kundi la hamasa, na hili sasa tukwambie, kundi hili la hatuna mbadala liko Unguja na Pemba. Kuna timu kubwa sana Pemba na kiongozi wao ndio huyo. Nyewe mlikuwa mnaona shughuli za Mheshimiwa Rais katika Pemba. Kwa hiyo hatuna mbadala hii haiko Unguja tu, tofauti na nyie makundi mengine, ushawishi wenu uko Unguja, dunia wajua.
Mpaka Dodoma.
Sisi tuna timu mpaka mnaona kwenye mkutano mkuu Dodoma. Kwa hiyo hatuna Inshallah huko tunapokwenda. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana kwa kujitolea kwa wazalendo kwa chama chenu na kuahidi kwamba hatuna, lakini kila fursa zikitokezea tutaendelea kushikana, tutaendelea kuangaliana. Na baada ya kusema hayo sasa, niwashukuru sana tena waandalizi, na Mungu akubarikini. Na leo mmetufutarisha hapa, na Mwenyezi Mungu atuambia ukimfutarisha muumini mwenzio, na wewe Mwenyezi Mungu atakupa kheri huko tunapokwenda. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana kwa kusikiliza. Hatuna mbadala hatuna mbadala. Na huu msemo sasa kwa siri sasa, si unaona hii CCM CCM raha. Hii ni hati miliki, hatuna mbadala. Nipigeni makofi. Hii tumeianzisha sisi na vijana wangu tulikuwa Pemba, na hapa tumeja nao kweli kweli, nasema tumeanza na vijana wangu wa Machomane pale Pemba, tukasema hii tuende nayo, na kweli hii imekuwa gumzo Tanzania nzima. Ukimsikia Mama Samia anakwambia CCM CCM raha. Ukimwona Dr. Mwinyi anakwambia CCM CCM raha. Siku hiyo tuko Pemba, katibu mkuu mama yetu Salum Migiro anambia hii mwezi umeipata wapi? Nikamwambia vijana tuna mbadala leo, ndio tulipotoka hiyo. Kwa maana hiyo mmeacha alama sasa hivi. Hata wenzetu wa taasisi nyingine za serikali wanapambana mambo yao, utasikia tunasema vijana hawasemi CCM tu, lakini wanaichomeka ile ile. Bado msemaji, nikushukuru sana, nimalizie, Mungu atubariki, lakini sio mbaya hata kama tuko kwenye mwezi wa Ramadhani kusema kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.